Bwana, kesho ndo siku pekee ambayo tutajua hatima ya vilabu hivi viwili katika kufuzu kwao hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans ambao wao ndio wataanza majira ya saa 3 kamili za usiku dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku mnyama Simba yeye majira ya saa 5 kamili za usiku. Sasa tuachane na mnyama Simba, turejee kwa mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, ambako huko yamezungumzwa mengi kweli kweli, na hasa ni kutokana na ukubwa wa mchezo huu ambao Afrika imeweza kushuhudia. Bwana, natumai ya kuwa kuelekea katika mchezo huu kuna mambo ambayo unatamani kuyafahamu, na hasa kubwa ni kuhusiana na wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza. Namzungumzia Mganda Khalid Aucho, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Pacome Zouzoua, wachezaji ambao walikosekana katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hili ni swali ambalo kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi aliweza kuulizwa katika mkutano na wanahabari, na majibu yake yapo kama ifuatavyo. Kocha Gamondi amefunguka na kusema kuwa kati ya wale ambao walikuwa katika majeraha, kesho anaweza akacheza mtu mmoja au wawili, lakini hakuweza kuwataja wachezaji hao ambao kesho wanaweza wakaanza. Lakini pia amekiri ya kuwa ni kweli wanaiwaza sana nusu fainali ya klabu bingwa, lakini pia wanajali usalama wa afya za wachezaji wao, hivyo hawezi kumchezesha mchezaji yoyote ambaye bado yupo katika hali ambayo sio nzuri na hawezi kukabiliana na mchezo husika. Nukuu, tunasubiri kuona itakavyokuwa leo kwenye mazoezi ya mwisho, tunaweza kumpata mchezaji katika wale waliokuwa majeruhi. Ni kweli tunaiwaza nusu fainali ya kafu, lakini tunajali pia usalama wa afya za wachezaji wetu pia. Young Africans haichezi mashindano haya peke yake. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi kuhusiana na wachezaji muhimu wa kikosi cha Young Africans waliokosekana katika mkondo wa kwanza, ambapo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns mchezo uliisha kwa suluhu pacha ya bila kufungana. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Taarifa nyingine yoyote ya kimichezo sisi tutaweza kukujulisha. Usisahau kusubscribe.